Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika surati Ra'd, katika aya ya 11. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anawakumbusha waja wake, na Allah subhanahu wa taala anaeleza utaratibu wake ya kwamba miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala namna anavyofanya kwamba inna Allaha, kwa hakika Allah tabaraka wa taala la yughayyiru ma biqaumin, Allah subhanahu wa taala habadilishi, Allah haondoi neema ambazo aliwapa waja wake. Allah subhanahu wa taala hawaondolei mambo ambayo wamepewa waja wake, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wale wenyewe waja wenyewe wabadili yale yaliyomo ndani ya nafsi zao, wabadili wenyewe. Ukishabadilisha mfumo wa Allah tabaraka wa taala, ndipo Allah tabaraka wa taala na yeye anafanya ya kwake. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah tabaraka wa taala hadainahu sabila, Allah amewaongoza waja wake akawabainishia njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Ima njia ya kheri ambayo ukiifuata moja kwa moja inakupeleka katika Jannat al-Firdausi, katika pepo ya Firdausi. Wa imma shakira, ama ukufuru, uikatae njia iliyokuwa sahihi, ukiifuata moja kwa moja inakupeleka katika moto wa Jahannam. Allah tunusuru na moto wa Jahannam. Allah tujalie tuifuate njia iliyonyooka ili tuifikie pepo ya Firdausi. Ndugu zangu katika imani, ukitulia hauzini, ni vigumu kupata maradhi ya ukimwi. Lakini ukijirusha sana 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 unanasa kwenye umeme. Sasa ukishanasa ndiyo majuto yanakuja sasa, ningelijua ningeacha, ningelijua ningeacha. Kipindi ambacho majuto hayasaidii chochote. Unawaona ndugu zako wenzako mmekuwa pamoja, wanaenda madrasa wanasoma. Mimi siwezi nikasoma. Badala ya kuisoma dini yako wewe unasoma kizungu. Wanasoma wenzako alifu wameijua, alifatha wameijua, aiu wameijua, alifatateni wameijua, ala inni ana auna abu tauthi anakum, wakafika alhamdu, wakamaliza kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaki, kul wallahu, wakamaliza juzuu amma, juzuu la tabaraka, mpaka wamemaliza Qur'ani. Wanasoma vitabu mbalimbali, wanaendelea, inafikia wanapewa nafasi, wanaanza kuswalisha, wanatoa mawaidha, wanaitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya mambo ya dini. Wewe sasa unarudi ulipokuwepo, unawakuta wenzako ambao mlikuwa pamoja Wapo juu. Allah tabaraka wa taala amewainua, wewe ungali chini, unajuta sasa, la, na mimi ningeendelea nasoma dini, yani ningekuwa kama fulani na fulani. Sasa majukumu yamekwisha kuzunguka, uwezekano wa kusoma tena haupo, haupo ndugu zangu katika imani. Sasa unajuta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala ilinde, ihifadhi hiyo neema kabla haijachukuliwa kutoka kwako. Kwa hiyo fanya mambo ya kheri na mapema. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hiyo ukibadili mfumo wa Allah tabaraka wa taala aliyouweka ukafanya ya kwako, madhara yanakufika. Angalia baadhi ya wanawake, Allah tabaraka wa taala waongoze. Mwanamke ameshazaa mtoto wa kwanza, kisha zaa mtoto wa pili, au hajazaa lakini tu ana maumbile makubwa, anaona akiangalia matiti yake, matiti yamelala. Sasa anaona ya kwamba hapana, hivi maziwa yangu yamelala, sintopata soko, wanamume hawatonipenda. Anachofanya ni nini? Anatafuta dawa za mchina, kama ni sindano anapiga kwenye matiti, matiti yanarudi kusimama. Baada ya miezi mitatu unakuta titi linavimba, linakuwa kubwa kama kichwa, au kama nazi ambayo haijamenywa, au titi linakuwa refu, yaani ukisimama maziwa yamefika kwenye magoti, ukishutama maziwa yanafika kwenye ardhi. Unaanza kujuta sasa. Maji umekwisha ya mwaga mwenyewe, haiwezekani tena ukayazoa tena, amemwagika tena kwenye mchanga. Badala ya mwanadamu kuridhika na maumbile aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, anafanya mambo ya ajabu. Baadhi ya wanawake, baadhi ya wakina dada, Allah tabaraka wa taala waongoze, alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, anaona ya kwamba hapana, makalio yake ni madogo. Sasa anaenda anapiga sindano, anakuwa na makalio makubwa. Subhanallah. Baada ya wiki tatu yanaanza majipu, yale majipu yanatumbuka, anakuwa tena hawezi kukaa chini, usaha unatoka. Pelekwa hospitali, anaambiwa kwamba upo na kansa. Mtu anakufa vibaya. Nini? Hakuridhika na ile hali aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hiyo ukibadili mfumo wa Allah tabaraka wa taala, fahamu ya kwamba utafikwa na matatizo. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ana akili, ndugu zangu katika imani, anaridhika na hali aliyopewa na Allah. Ameumbwa hali ya kuwa ni mweusi, atabaki na rangi yake nyeusi. Si kwamba umeumbwa mweusi unatafuta vya kutafuta, mikorogo, fanya hivi fanya hivi, unapaka usoni, uso unakuwa ni mweupe, uso unakuwa ni mweupe, mgongo unakuwa ni mweusi, yani miguu sijui ya rangi gani. Yani mwanamke, mwanadamu mmoja ana rangi tatu mwilini. Baada ya muda vile ambavyo ulikuwa unapaka vinakukataa, vinaanza kukudhuru. Yani mtu akiangalia sura yako namna ilivyo, yani utafikiri umepigwa na rad, namna sura ilivyokunjama. Yani mtoto mdogo unaona amezeeka, bibi kizee, bibi kizee, ngozi zinaanza kujikunja. Nini? Vile ambavyo ulikuwa unapaka. Unataka kubadili maumbile aliyokuumbia Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ndio desturi ya Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Ukibadili mfumo wa Allah subhanahu wa taala, basi madhara yanakufika. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ana akili timamu anaridhika na hali aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Ameumbwa hali ya kuwa ni mweusi, anasema alhamdulillah.
Mwanamke ukiwa ni mweusi sio kwamba eti hautoolewa, hapana. Allah tabaraka wa taala aliumba hizi rangi. Kuna wanawake weusi, kuna wanawake damu maji ya kunde, kuna wanawake ambao ni weupe, kuna makabila mbalimbali, wazungu, Waarabu, wa China na mfano wake. Na vile vile katika wanamume, ndugu zangu katika imani, kuna wale ambao wanapenda hizi rangi. Kuna mwanamume ambaye yani hauwezi ukamwambia chochote katika mwanamke ambaye ni mweusi. Anakwambia kwamba yani mimi siwezi kabisa nikaoa mwanamke mwenye rangi. Kwa wewe ambaye umeumbwa hali ya kuwa ni mweusi, kuna wanamume ambao wanakuhitaji. Wale ambao ni weupe vile vile kuna wanamume ambao wanataka vyeupe vyeupe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja aridhike na hali aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Ukifanya kinyume, unamchokoza Allah tabaraka wa taala, utafikwa na matatizo, utafikwa na madhara, utafikwa na misiba mbalimbali. Ridhika na hali aliyokuumbia nayo Allah tabaraka wa taala. Lakini kinyume na hapo, ndugu zangu katika imani, yani utapata tabu sana sana sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie turidhike na hali alizotupa Allah subhanahu wa taala. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.